Binti yangu Happiness, kwa kuwa Mungu yupo kati yenu tangu mmeanza urafiki wenu, upendo ukatawale kwenye familia yenu, kwa kuwa amri kuu ni upendo, mpendane. Happiness, ukimpenda Carlos na Carlos akakupenda, maisha yenu yote mnateleza tu. Na pia si kumpenda tu na kumtanguliza Mungu mbele. Kila unapokumbuka kuomba, uombe ukiwa na mme wako, hayupo omba mwenyewe, muombee pia. Familia inayokaa pamoja huwa inatengeneza kama kikanisa kidogo ndani ya familia. Mkinia mamoja mtafanikiwa, kwa sababu Mungu amesema wakusanyikapo wawili au watatu na yeye yupo kati yao. Basi muwe wa kunia mamoja kwa ajili ya kuomba pamoja. Mungu hatawaacha. Happiness, unajua mimi mama yako ni mjane wa miaka 13. Lakini kama si Mungu nisingefika hapa. Kwa sababu nilijua bila mume wangu siwezi kuishi. Lakini nilipomshika Mungu alinisimamisha kwenye familia kama nguzo ya moto. Na mpaka sasa hivi ninamtegemea Mungu, na unajua. Ukamtegemee Mungu katika maisha yako yote. Hujashusha mguu wako kitandani, omba. Ukipiga hatua, kaa kwenye uwepo wa Mungu. Ukimtumainia Mungu utafanikiwa. Hata wanaposema eti wasimamizi wa ndoa, niende kwa msimamizi wa ndoa, mambo yenu malizeni chumbani. Kuna watu kwenye familia, wewe ingia chumbani na mme wako, mmekwazana, weka redio yako sauti ya juu, zungumza na mwenzio. Mkishindwa kuyamaliza, nendeni auti. Hata mkiamua laleni huko huko. Kesho mkirudi mnakuwa wapya. Mungu hajawahi kumwacha mtu aliyemtegemea. Naomba usimame na Zaburi ya 20 1 hadi 5. Ukisoma pale utaelewa. Pia simama na Mithali 31. Mithali 31 10 hadi 16. Zaburi 121 1 hadi 8. Pia jivikeni silaha katika Waefeso 6:10 hadi 18. Kila mnapoamka asubuhi, ishi katika maneno matatu: asante, pole na samahani. Na kutakia maisha mema uendako.
MC Kato Kisha baby.